Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu katika wakilisho letu la leo. Mada yetu ya leo ni maisha, maisha ya binadamu. Maisha ya binadamu ni jambo au mada mahususi ambayo wasosiolojia wanaitazama, wanajifunza, wanaifundisha, wanaisoma ili kujaribu kuielewa na kuieleza kwa ufahamu mkubwa. Miongoni mwa watu waliofanya kazi hiyo kubwa ambao juu yake sisi tunasimama leo ni mwanafalsafa na aliyebadilika baadaye kuwa msosiolojia, msomi wa chuo kikuu, lakini ambaye baadaye alikwenda kuwa mwalimu wa chuo kikuu, kazi ambayo hakuifanya sana kwa mafanikio makubwa, akiitwa Georg Simmel. Simmel alifaidika kuwa na maisha ambayo yalianza na kuisha baada ya miaka 60. Yeye aliangalia habari ya maisha, maisha ya mwanadamu. Kupitia kwake na kwa uelewa tulionao sasa hivi, tunapenda leo kuiongelea mada hiyo kwa upana ili kuleta uelewa wake mkubwa. Kwa mujibu wa Georg Simmel, maisha ni yale matendo yote yanayotokea baada ya mtu kuzaliwa na yanakoma pale anapofariki. Simmel anaona na kuamini kwamba maisha yana pande mbili, ni kama shilingi, upande mmoja, upande mwingine. Upande wa kwanza wa maisha ni lile tendo lenyewe la kuishi, pale mtu anapokuwa na pumzi, anapumua na anaendelea kufanya mambo yake yote toka siku anazaliwa au labda mpaka siku anazaliwa mpaka siku ambapo atashindwa kupumua, na huo ndio utakaokuwa mwisho wa maisha yake. Na Simmel anaangalia mambo matatu hivi ambayo yanaangalia upande huu wa kuishi, kwamba ni mwendelezo wa matukio, sawa, yanayotokea kila nukta ambayo binadamu anafanya nini, anapumua. Sifa nyingine ya maisha ni kule kwamba yanabadilika. Yaani nukta hii haifanani na ile nukta jana, haifanani na leo, na wala haitafanana na kesho kutwa, na hakuna anayeyajua. Yaani yule anayeyaishi hayajui, ila baada ya kuisha kwake kuisha, anapofariki ndo watu wanaposema huyu aliishi hivi. Ndo maana labda pengine ndo msingi wa msemo wa Waswahili, hujafa hujaumbika. Kwa hiyo kuishi kwa kifupi, kwa mujibu wa Simmel, ni ile hatua ya kuendelea kupata uzoefu na vitu vikaingia kichwani mwako vile ulivyopitia, sawa, na una uhakika na kesho yake. So upande mwingine wa pili wa maisha ya mwanadamu ni kwamba kwa ujumla, kutokana na uzoefu na mapito watu wanayopita, wanatengeneza utamaduni. Kuna vitu wanavitengeneza. Kwa hiyo maisha kwa mujibu wa Simmel tunaweza kusema ni kitendo kile cha kuishi na ule mila, utamaduni unaotengenezwa, yaani mila, desturi, miko na vitu vingine vyote vinavyo Tunavyovitengeneza. Kwa hiyo maisha ni kile kitendo cha kuishi, kile kitendo cha kuwa unaendelea kupumua, lakini ambacho hujui kesho dakika, yani nukta ijayo itakuwaje. Kila wakati unaendelea, unaendelea, ni mchakato. Na pili ni kwamba maisha yana upande mwingine una vile vitu ambavyo vinatengenezwa, ambavyo ujumla wake vinatengeneza utamaduni. Kwenye utamaduni kuna mila, desturi, sanaa na historia, na vitu gani vyote ambavyo ni kwa ujumla wetu. Sasa tunaweza kusema bila mashaka kwamba hujafa hujaumbika, na maisha ni zaidi ya maisha. Kwa Simmel hakuishia hapo. Simmel alikwenda akaangalia hatua, anayagawa maisha katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la mwanzo, kwa sababu ili uishi lazima uwe na vitu fulani. Sasa anasema katika maisha kila mwanadamu ana vitu anavyovitamani, sawa, ana vitu anavyohitaji ili kutimiza mahitaji yake. Kwenye hatua ya mwanzo ya maisha, hivi vitu viko hapo wakati wote, huhitaji kuvitafuta mbali wala wapi wala wapi, unakuwa navyo hapo. Ni kama mtoto. Sio, tuchukulie mfano wa mtoto anapozaliwa, chakula chake chote anacho mama yake hapo aliye naye hapo karibu, atamnyonyesha, na anahitaji kunyonya tu, atahitaji kulala, wala hahitaji kitanda, atalala kwenye miguu hapo kwenye mapaja ya mama yake pale, atalala kwenye mgongo wa mama yake. Kwa hiyo hahitaji hata kwenda kitandani kulala wala kutafuta kitu kingine chochote, kila kitu anacho hapo. Sasa hiki kiko pia katika jamii yetu, makundi yetu, familia yetu, nchi yetu. Pale tunapoanza mwanzo tuna kila kitu na kila kitu kipo. Lakini hatua ya pili ya maisha ni pale ambapo linaanza sasa kuibuka, unapatikana mwanya ambao unagundua kwamba vitu vyote unavyovihitaji huwezi kuvipata pale na kwa wakati wote, pengine huwezi kuvipata kabisa. Kwamba sasa kuna haja ya kwamba haja zako haziwezi kutimizwa na vitu ulivyo navyo. Kwa lazima utafute hivyo vitu sehemu nyingine ili uweze ukivipata, basi usipovipata basi maisha yanaendelea mbele. Lakini hatua ya tatu ya maisha ni hatua ambapo sasa kuna kujenga kutegemeana, kwamba wewe peke yako utagundua kwamba wewe peke yako mmoja mmoja, peke yako kama jamii, peke yako kama familia, peke yako kama nchi, peke yako kama bara au kama taasisi, hamuwezi kuishi peke yenu bila kutegemea watu wengine. Kwa hiyo kunakuwa sasa lazima kuwe na mahusiano, na yale mahusiano yale yana lengo la kuhakikisha kwamba kila mtu anachokihitaji ili aishi kinapatikana, ambacho hana atakitoa kwa mwingine, na ambacho yeye kina ziada atakipeleka kwa mwingine, ili kuweza kufanya maisha yaweze kuendelea. Simmel baada ya kuangalia maisha ni kitu gani, ambayo tumesema maisha ni kile kitendo cha kuishi pamoja na vile vitu ambavyo vinazalishwa na watu wanaoishi, ambao kijumla wake tunaita ni mila na desturi. Tumeangalia hatua ya pili ni hatua zile ambazo kila anayeishi anapitia. Kwa hiyo unaishi wewe kama binadamu mmoja mmoja, unaishi wewe kama familia ni kikundi, unaishi wewe kama taasisi, utapitia stage hizo zote tatu, hatua hizo tatu. Hatua ya kupata kila kitu unapokihitaji na pale pale ulipo, hatua ya kuona oh, kumbe hapa nilipo kila ninachokihitaji siwezi kukipata hapa, na hatua ya tatu ni pale ambapo unaona kumbe kuna utegemezi. Hatua ile ya utegemezi kwamba ili uweze kuishi lazima upate msaada wa mtu moja mbili tatu, na wewe usaidie watu moja mbili tatu ili maisha yaweze kuendelea. Georg Simmel pia aliangalia vitu ambavyo viko, zile sifa za Sifa na tabia na vitu vile vitu ambavyo tunaweza kuviangalia katika maisha. Na aliona kama vitu kama vinane hivi. Kitu cha kwanza alichokiona ni ile tabia ya maisha kutengeneza desturi au utamaduni. Tunasema maisha ni sehemu mbili: kitendo kile cha kuishi, uwezo wa kupumua na kuendelea kufanya mambo yako, lakini upande wa pili ni utamaduni. Utamaduni unatengenezwa na binadamu katika ule mchakato wao wa kuishi, sawa. Na kwenye utamaduni ndo tunakuta kuna sifa zake. Utamaduni una sifa na vitu vyote vinavyotengenezwa na utamaduni, mila, desturi, sanaa, sijui kitu gani, chakula, lugha na nini, vina sifa tatu kuu. Moja, watu wanavitambua kwamba hicho ni kitu chetu. Lakini cha pili, watu wanavithamini hivyo vitu. Cha tatu, vitu vyote vinavyotengenezwa, mila, desturi, utamaduni ambao ni mila, desturi na mambo mengine yote, sanaa, kila kitu, watu wanavipa heshima, wanavithamini kama tunu zao. Kwa kwenye maisha yetu tuna tunu, na hizo tunu tunazitengeneza sisi wenyewe na lazima tuziheshimu. Ingaje katika maisha huko inatokea baadaye kwamba tunaacha kuziheshimu, tunaacha kuzithamini na tunaacha hata kuzijua. Lakini tujue kwamba tukishaziondoa za kwetu tutatengeneza au zilizotengenezwa na wale ambao wakati wanazitengeneza sisi hatukuwepo. Sasa sisi tutabidi sasa tutengeneze zingine, lakini hakuna namna ambayo mtu maisha anaweza kuwepo bila utamaduni. Ndio maana mwanzilishi wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema taifa bila utamaduni, hilo taifa limefanya nini? Limekufa. Hiyo ni ukweli toka zamani, jana, leo na milele. Mawazo aliyokuwa nayo Mwalimu katika hilo tamko lake ni mawazo ambayo yako nayo Simmel na ni mawazo yanayoishi mpaka leo. Jambo la pili, sifa ya pili ya maisha tulisema ni kuwepo kwa mila, utamaduni. Lakini utamaduni una sehemu mbili. Sawa? Kama maisha yalivyo na sehemu mbili, utamaduni nao una sehemu mbili. Kuna utamaduni wa mtu binafsi na kuna utamaduni wa jumla kwa ajili ya jamii nzima. Sasa utamaduni wa jamii nzima unatengenezwa na watu binafsi. Sawa? Watu binafsi ndio wanaotengeneza hiyo. Na tunaposema utamaduni wa mtu binafsi, nasema ni yale mambo ambayo anayafanya katika maisha, katika kuishi kwake, katika tendo lile la kuishi, yanayompa fursa ya kutumia uwezo wake na tunu ambazo vipaji, mapaji ambayo Mungu wake amempa, muumbaji wake amempa. Kuna mtu anaweza kuwa anacheza mpira kama Messi, baadaye na watu nao watajifunza kupiga kama Pele. Unaona zamani mtu alikuwa akipiga mpira anasema amepiga kama Pele. Kumbe ile pigaji ya Pele ambayo ilikuwa ni uwezo wake leo imewafanya watu wengine ambao sio kama Pele lakini wanajifunza kupiga kama Pele. Sawa? Leo Georg Simmel alijifunza, akakaa, akajaribu kuiangalia jamii. Leo sisi akina Bituro hapa tunaitumia kufundisha na iko sasa kwenye maktaba ya namna ambavyo jamii inaweza kuangalia. Mtu yote anaweza kuitumia kuangalia. Kwa hiyo wako watu waliogundua kutokana na matendo yao yale, lakini matendo yao yakajumlishwa yakawekwa kwenye sayansi ya jinsi ya kutengeneza hicho kitu. Kwa hiyo tunasema mila, sawa, zile utamaduni nao umegawanya katika kuna aliyegundua ngoma, sawa, lakini leo wako watu wanapiga kama yeye. Sasa kwamba binadamu anatengeneza vitu kutokana na kipaji chake, vipawa vyake alivyopewa na Mwenyezi Mungu, lakini baadaye hivyo vitu vinageuka vinakuwa mali ya watu wote na watu wote wanavitumia. Kwa hiyo maisha kwa upande wa pili, mila na desturi zinampa binadamu mmoja mmoja nafasi ya kutumia vipaji vyake ili katika Wakati ule anaishi, lakini vitu anavyovizalisha kutokana na vipaji vyake vinaweza baadaye kuwa sehemu ya utamaduni ambao ni mila, desturi, sanaa na vitu vingine vinavyokwenda huko mbele. Sifa ya tatu ya maisha ni kuwepo kwa janga la utamaduni, janga la mila na desturi, janga la vitu ambavyo binadamu mwenyewe amevitengeneza. Na hapa Simmel alitaka kutuambia kwamba na vitu ambavyo tunaviona leo kwamba mila na desturi zimetokana na binadamu, lakini ziko pale kuwaongoza, kuwatawala na kuwakandamiza binadamu wenyewe waliovitengeneza. Ndio maana akaliita janga la nini? Janga la utamaduni. Utamaduni umetokana na binadamu wenyewe, ndio walioutengeneza kwa ujumla wao, lakini sasa unaenda kuwabana waliovitengeneza. Kwa ndio maana akaliita janga. Na hivyo tunaviona kila mara kwamba unafika mara tunajenga gereza kwamba watu wote ambao watavunja sheria, watakuwa wanafanya matendo yote ambayo sio mazuri kwenye sheria, kwenye jamii, tuwapeleke mahara. Lakini kuna siku nao unaweza ukajikuta umefanya jambo hilo, kwa sababu huwezi kujua dakika ijayo utafanya nini, na ukajikuta kwenye gereza lile ulilotengeneza. Sio gereza tu, kuna wakati tunatengeneza sheria tu, tunasema tuko kwenye chama, ukitokea msiba lazima wote tukalale msibani kwa mfiwa, tumlaze mfiwa. Kwa hiyo ikitokea inabidi uende, unakwenda kwa sababu ndio utamaduni mlioweka na lazima muufanye huo utamaduni kwa jinsi unavyotaka. Kwa hiyo hili janga la utamaduni ni kwamba utamaduni, yani maisha na matendo ya mwanadamu anavyoishi yatakuwa sasa yanaendeshwa na utamaduni ambao ni matokeo ya ujumla wa vitu ambavyo wanadamu wametengeneza katika maisha yao. Jambo la nne katika maisha ni kwamba ambalo linawasumbua watu ni kwamba binadamu tunatofautiana. Kila mtu ameumbwa kwa namna ya pekee na anautumia huo upekee wake kutafuta vitu anavyovihitaji na kupata yale anayoyahitaji kwa namna ya pekee tofauti na wengine. Kwa hiyo usimuige hata baba yako, usimuige hata mama yako, usimuige rafiki yako, usimuige mume wala nani yako, usimuige mwenzako alichofanya. Ujue huyu ni mtu maalumu kwa jinsi alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu wake, na anaishi maisha hayo kwa namna ya pekee kabisa. Kwa hiyo hatufanani katika maisha, hatufanani namna tunayoishi. Kwa hiyo tusijisumbue, sawa? Ndio maana hata wakati mwingine tunasema, mtu anasema oh, sijui nani wale wanaita motivational speakers, sijui na nani alikuwa sawa. Anaweza kutuambia kwamba ukitaka kuendelea unaweza kuwa 1 2 3, lazima ufanye kazi kwa bidii na nini na nini na nini na nini. Lakini sasa bidii yenyewe inaweza, bidii kwenye kulima inaweza isikusaidie sana. Ikakusaidia bidii ya kucheza mpira ukawa kama Messi. Lakini Messi ni Messi tu. Hatuwezi kupata mtu mwingine wa namna hiyo. Kwa hiyo ni katika sifa moja ya maisha ni kuwepo kwa hiyo. Tuwe na utambuzi huo kwamba kila binadamu ameumbwa kwa namna yake, anaishi kwa namna yake, atakufa kwa wakati wake na alizaliwa kwa wakati wake, na kila kitu ni tofauti kabisa na mtu mwingine yoyote, hata kama wanashirikiana kwa namna yoyote, ama kwenye kikundi au kama familia au kama wazazi au kana nini, lakini tujue kabisa kwamba hivi vitu havifanani. Sifa ya tano ya maisha ni kwamba katika maisha kuna wakati mwingine binadamu analazimika kufanya mambo mbalimbali kwa mujibu wa utamaduni uliopo, hata kama mwishowe anajua ataishia kwenye jambo fulani au maisha yake atampeleka kwenye jambo fulani. Leo tuna madaktari ambao toka mwanzo walipoanza chekechea, walipoanza darasa la kwanza, walipoanza darasa la pili, walisoma vitu vingine ambao wakati mwingine ulikuwa unajiuliza hivi unasoma vya nini? Sawa? Lakini mwishoni huyu aliishia kuwa daktari. Sawa? Lakini Sio kwamba alipoteza muda kuvielewa hivyo vitu. Daktari hakuwa anapotezewa muda alipokuwa anaambiwa asome historia, ajue Mkwawa sijui alipigana lini, sawa? Na hata huyu leo ambaye aliishia kuwa mwanasheria hakuwa anapotezewa muda, sawa, kujifunza what is chemistry, physics ni nini. Leo anaweza kwenda mahakamani kule anatetea kesi moja akajikuta anahitaji hivyo vitu vingine. Kwa hiyo utakakoishia utatokana na hatua za kupita kwenye njia, na njiani huko utapaswa kugusa vitu hivi na hivi kwa mujibu wa mila na desturi zilizopo, na huna namna wala sababu ya kuchukia wala kuona, huna namna wote unaweza kujitenga katika ya kugusana na hivyo vitu kimoja kimoja, ili mradi Mungu wako au katika njia yako ya kuishi una lengo la kufikia au utaishia kufikia sehemu fulani. Na ikiwemo na watu unaokutana nao. Unaweza kufika ukakutana na mtu mmoja huyu kadhani hana maana yoyote, lakini kesho na kesho kutwa anaweza kuwa mtu wa msaada mkubwa kwako. Kwa hiyo vitu vyote vilivyoko kwenye mila na desturi zetu na utamaduni wetu ni vitu muhimu. Ni kama leo huwa nasema kwa wanaume waliooa, nadhani wake zetu wakisafiri sasa tumeshasahau kupiga deki, usi kufanyaje, lakini haya mambo tumeyafanya toka mwanzo kule. Ndio maana tukawa tunaambiwa kwamba jamani, ni bora tukawaambia watoto wetu kwamba kufua, kupika, kupiga deki, kusafisha chooni, kutandika kitanda, kufagia nyumba, kuchunga, kukamua na nini, sawa, sio kazi za wanawake, sawa, isipokuwa ni stadi za kazi ambazo mtu anazihitaji. Sio stadi za kazi tu, ni stadi za maisha ambazo kila mtu anazihitaji leo, kesho, kesho kutwa, wakati wowote mmoja au mwingine. Jambo la sita la sifa za maisha na kuishi na kwenye mila na desturi zetu ni kwamba binadamu hana namna yoyote ambayo anaweza kusema mimi najitegemea kwa 100%. Maisha yetu yana vinasaba vya utegemezi, na hasa anapofikia kwenye hatua ya juu zaidi. Habari ya kujitegemea haipo, ulimwengu wa kujitegemea haupo, maisha ya kujitegemea hayapo. Katika maisha, maisha yana sifa na kinasaba cha kutegemeana, kwamba huwezi kuwa na vitu vyote vinavyoweza kukupa na kukidhi haja ya matamanio yako. Kuna wakati utalazimika kuvitafuta na kuvipata, au na wewe kuvitoa kwa watu wengine ili kufanya maisha yao yaendelee kuwepo au ya kwako yaendelee kuwepo. Kwa mujibu wa Simmel na wa sosiolojia wengine na kwa jinsi tunavyoona maisha yetu leo hapa, katika maisha kuna sifa nyingine ya saba, usiri. Simmel anasema hakuna binadamu anayemjua binadamu mwenzake wanayehusiana naye kwa 100%. Anasema katika maisha na miingiliano yetu kuna usiri, ni lile tendo la kuzuia au kusababisha vitu fulani kutoweza kujulikana na mtu mwingine mnayehusiana naye katika maisha. Kwamba hata mke wake ulionaye hapo, hata huyo rafiki yako uliye naye hapo, hata huyo mume wake ulionaye hapo, hata huyo mfanyabiashara uliyemuuzia vitu jana, sawa, hata yule mtu ambaye leo yuko kwenye darasa lako unamfundisha, humwambii kila kitu ulicho nacho. Mimi nakumbuka nilipokuwa high school, tuliwahi kutungiwa mtihani na mwalimu wetu, na Mwishoni wakati anatuletea karatasi zetu alituambia kuna swali nililiweka humu ndani, yote aliyeligusa nilimpa mbili tu kwa sababu nilijua, na hizo mbili ni kwa sababu tu kalichagua, nilijua hawezi kulijibu. Kwa hiyo kuna habari ambazo watu tunahusiana nazo hawataki tuzijue, wanazificha na hawataki kutuambia, lakini maisha yetu yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo katika maisha yetu kuna kinasaba hicho cha kuwepo kwa nini? Kwa usiri. Usiri ukikuwa na maana kwamba husemi kila kitu unachokijua, au huweki wazi kila kitu unachokijua, huweki wazi kitu kilicho nacho, huweki wazi kitu kinachokuhusu ili mwenzako mnayehusiana naye akifahamu. Hayo ndio maisha yetu, kama ya kisanii sanii hivi, lakini hayo ndio maisha yetu. Sifa ya nane ya maisha ni dhana ambayo Georg Simmel aliisema, dhana ya kuwa mgeni mwenyeji. Yaani unakuwa ni mwenyeji kwenye jamii yako, kwako wewe mwenyewe, kwenye familia yako, kazini kwako, sawa, kwenye ujirani wako, lakini wewe ni mwenyeji. Dhana ambayo inaeleza kwamba katika maisha yetu kuna mara tupo, lakini ni kama vile hatupo. Sawa? Yaani ule mshikamano, ile gundi inayotushikisha pale haipo. Na leo hii hayo mambo yote yako wazi. Kuna anza tu. Kuna leo hatujui watoto wetu wakoje. Hata tukiambiwa watasema kweli. Lakini unawezaje kupinga wakati mtoto wako unamuona mara katika saa 24 unamuona masaa mawili au umuone kabisa? Sawa? Hujui anakula nini, hujui anakulaje, sawa? Kwa mtoto anakuwa mgeni kwa mama na mama anakuwa mgeni kwa mtoto. Simmel analipanua hili jambo katika maisha yetu. Mimi nasema leo kwa mfano kuna watu wako tayari wanataka mtoto, wanataka kuzaa, wanataka kufanya tendo la ndoa kwa mfano, lakini hawako tayari kupata mtoto. Wanaopata mtoto, wanaotaka kupata mtoto hawako tayari kulea mtoto. Kuna watu wanataka harusi lakini hawataki ndoa. Hawana mpango na ndoa kabisa. Kuna watu wanataka ajira lakini hawana mpango kabisa na kufanya ile kazi ambayo wanaomba waajiriwe nayo. Sawa? Kuna daktari aliye hospitali lakini anaona kama hapa anapoteza muda. Ndio ule ugeni wenyeji ambao Georg Simmel alikuwa anaueleza katika jinsi anavyojaribu kuchambua maisha. Acha hilo tu. Leo tuna mtu wa Tanzania hatujui Kiswahili vizuri, hatujui Kiingereza vizuri, wala hatujui kabila za kwetu vizuri. Sawa? Kwa sisi ni wageni wenyeji kila sehemu. Ukiwaambia wewe ni Mchaga, okay, eleza Kichaga kikoje, haelewi. Unakiongea sana lakini mimi nilizaliwa Dar es Salaam. Sawa? Ukimwambia Dar es Salaam yenyewe anasema mimi nilikuja hapa, wakati nakuja hapo palikuwepo. Kwa hiyo hakuna chochote tunachojua kuhusu chochote. Kwa hiyo hata duniani hapa tuko wageni wenyeji. Sasa hayo Simmel ni huyu ni mtu aliyekufa karibu miaka 100 iliyopita. Na hayo mambo leo ni dhahiri kana kwamba anayaishi leo. Hayo ndio maisha, kwamba hayajulikani na hakuna binadamu yote asiseme yote kwamba anakufahamu. Huyo atakuwa anajaribu kukuchanganya tu kwa sababu hawezi kukufahamu. Hakuna binadamu yote anaweza kuyaeleza maisha. Tunasema maisha ya mtu yote anaelezwa anapokuwa anakufa. Lakini maisha yana visifa vyake vile na nani zake ambazo zipo. Hayo ndio maisha yetu. Na hayo ndio yanayafanya sisi wa sosiolojia tuwe wakati wote tunajaribu kuangalia maisha yanavyoenda. Wakati mwingine tunaweza kuangalia kwa jinsi tunavyoyaona, tunapanua uelewa wetu, lakini wakati mwingine tunaweza kueleza kwa jinsi watu walivyoyaona miaka ile na wakajaribu kuyaona, na tunasema hayabadiliki sana. Binadamu ni yule yule na namna ya kuishi ni ile ile, sawa?
Haifanani na inakuja kwa namna inavyokuja kwa wakati unaokuja, na hakuna mtu anaweza kusema kesho itakuwa hivi. Tunawashukuru. Huo ndio mwisho wa wakilisho letu. Tafadhali, kama umefurahishwa au umeona uzuri wowote na thamani ya yote tulichowakilisha, tafadhali tunakusihi, kwa Kiingereza cha lafudhi ya Kikerewe na Kitanzania, please subscribe, share and comment. Kama unataka kuona video zetu zinazofuata na mawakilisho yetu, tafadhali gonga kikengele na tutakuwa wote wakati wote. Asante na karibu tena.